Wajuzi wa mambo na wanazuoni na hata madaktari bingwa, ni afadhali mkusanyike na mutafute ugonjwa sugu unaoiandama timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwani imekuwa ikidhoofika dahar na dahar, si kwa shubiri wala mwarobaini. Mgonjwa huyo hapati afadhali. Na juzi tu huko Namboole, nje kidogo ya jiji la Kampala, mgonjwa huyo alionyesha matumaini dakika chache za awali, lakini kama kawaida akaanguka uwanjani na kupoteza ufahamu. Kim Poulsen, muumini mkubwa wa nidhamu, kwa mara nyingine ameonyesha masikitiko yake na kusema hawezi kukata tamaa, pamoja na kuwa baadhi ya wachezaji wamekuwa wakifanya makosa ya kimchezo yanayogharimu timu hiyo.
I was disappointed that we make this big mistake, and I know that even if I'm disappointed, I know it have been a difficult month for playing football, because as you know, a player, he need energy to be prepared and he need energy to perform at his best. We also missed some player this time. Of course, we missed Samatta and Thomas, who was not allowed to be there. Then Kazimoto disappeared, and then Kapombe was released to go to trial.
Hayo ndiyo ya timu ya taifa ya Tanzania, ambao kama hali itaendelea hivyo, basi huenda ikasababisha maradhi ya mshutuko kwa Watanzania wengi, hasa wenye mahaba makubwa na timu hiyo. Kutoka Dar es Salaam ni Hemedi Kivuyo, ITV.